Mheshimiwa Rais wa Mabunge Duniani IPU, sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya tunao furaha kubwa kuona kati ya wabunge wetu ametokeza mbunge mmoja, tena spika, na ameshinda kwenye mashindano ya kimataifa na kuwa rais wa dunia. Sisi wana Mbeya tunakuombea sana, na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya tunakuhakikishia wewe Tulia kama jina lako. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, nimesikia maneno mengi hapa, nataka nikuhakikishie mimi kama mneki na mlinzi wa hapa, nataka nikuhakikishie, inawezekana wao wanachombeza hawana meno, mimi nina meno, hakuna mtu atakayekusogelea. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Spika, tunaheshimu na tunathamini na tunaahidi mbele ya umma thamani na zawadi aliyotupa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wana Mbeya na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kamwe hatutaweza kuichezea, kamwe hatutaweza kuitupa, kamwe hatutaruhusu mtu yoyote aweze kuibagaza na kuishughulikia zawadi yetu. Tutailinda na kuisimamia kwa wivu mkubwa na kuhakikisha unabaki kuwa salama na kuhakikisha unatumikia wana Mbeya, na Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kukuamini kwa kupitia wana Mbeya.
Wewe Dr. Tulia na Rais wa Mabunge Afrika, Mbeya iko salama kama unavyoiona, na sisi tunahakikisha kwamba unafanya kazi zako bila shida yoyote. Mbeya sio kitovu cha vurugu, sisi tumetulia. Neno tulia maana yake tumetulia.
Asanteni sana kwa kuja ndugu zangu. Katika shukrani ninazotaka kutoa leo, siku ambayo nimepokelewa nyumbani na wazazi wangu, nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama mbele yenu leo. Haikuwa rahisi, lakini upendo wenu ulifanya safari ipungue ule uzito, na upendo wenu ambao unaifanya Mbeya iwe na utulivu inanisaidia mimi kufanya mambo mengine huko kwa utulivu. Sasa Mungu ametusaidia, safari haikuwa rahisi. Ndugu zangu wana Mbeya, kusimama hapa leo ni muujiza. Watu wanaweza kuwa wanashangaa, lakini ni muujiza. We amini tu, kusimama hapa leo ni muujiza kutoka kwa Bwana. Sasa nikisema ni muujiza, nimeanza kwa kusema safari haikuwa rahisi, lakini Mungu ambaye mmemuomba ninyi, kwa sababu pamoja na mambo mengine wana Mbeya mlimuomba Mungu atusaidie, na Mungu ametusaidia. Lazima tumrudishie sifa na utukufu. Ndugu zangu, asanteni kwa maombi yenu.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.